Leo hii tunakuja hapa kuwaomba nyinyi jamii ya Mulembe na majirani zetu, ndugu zetu wa Iteso na kuna Wasabaot kule Mount Elgon. Tunakaa hizi kaunti zetu tano: Busia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia. Sisi tunawatakia mazuri na sitasema mengi kwa sababu tuna mikutano ingine. Tumeweka mkataba. Sisi tulipigia ndugu yetu kura akaenda kwa handshake. Wakati huu ukivuka hapa Siaya kuna mawaziri watatu. Kuna Rachel Omamo, kuna Raphael Tuju, kuna George Magoha. Wanatoka hapa Siaya. Hapa Busia wenye huwa mnaimba ODM asubuhi mpaka jioni, mko na waziri gani? Iko waziri hapa? Ukienda hapa Siaya kuna ma PS wa ine. Hapa Busia iko PS hata mmoja? Interest ya mundu wa Mulembe is not tied to anybody. Lazima tu define vijana wetu wangapi wanaenda hapa Busia kukimbia mbio ya kwenda kwa polisi na kwa mpaka wanaanguka. Ile tumesaini sasa ni sisi kuleta hapa lori na kuweka vijana na kupeleka kwa army na kupeleka kwa polisi, kwa sababu tuko na 30% yetu. Wakichukua army 30%, wakichukua polisi 30%, wakichukua nurses 30%, wakichukua walimu 30%, hata wewe utakuwa ndani ya hiyo. Kama huyu ndugu yetu hawezi kutukumbuka kwa vitu kama hizi, kura ndugu yetu hapa alipata ya Waluhya ilishinda, ila alipata hapo kwake, tulimgongea 95%. Ndio sisi sasa tunasema our new partnership tutagonga 90%. Hapa kwangu Bungoma ODM ilishindwa kupata candidate, hawana candidate huko, hata MCA hakuna. Hapa Busia ndio mnacheza cheza, huko wakicheza watatembea wakikimbia. Na tunataka kuwaomba hapa Busia tushikane kabisa. Busia ilizaliwa kutoka Bungoma. We were one district called Elgon Nyanza. Hata waleo tuko katika diocese moja ya Catholic inaitwa Bungoma Diocese. Na waomba tutembee pamoja. Ile share yetu kwa serikali ni share yenu. Ile barabara tunataka kujenga kilomita 1,000, hata hii inatoka Lwanya inapita hii ikienda, tutaleta pesa tuweke lami ili tufungue, kwa sababu tuko katika partnership. Tunataka kuona mipaka yetu ambayo iko Busia, kutoka kule Lwakhakha kuja Malaba, kuja Busia, kuja Mulwanda, twende Sio Port, twende Port Victoria, pia ijengwe vile Kisumu imejengwa, ili muweze kupata pesa.